Ukisubiri viatu vya marehemu utatembea peku kwa muda mrefu zaidi. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Wahenga wa Tanzania walisema, mtegemea vya nduguye hufa maskini. Waha wa Kigoma wakasema, vya kupewa hulemaza akili. Padri Kamugisha wa Bukoba kaandika, huwezi kupumua kwa kutumia pua ya mwenzako. Biblia nayo ikanena, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, na mimi ninasema, usisubiri viatu vya marehemu utatembea peku kwa muda mrefu zaidi. Zote hizo ni nukuu tofauti zenye maana moja. Kuwakanya wale wote ambao bado wanategemea vya watu na wakati maisha yamebadilika. Tuko kwenye enzi za ukizubaa unalala njaa mwanangu, hata kama wazazi wako wana pesa. Habari za braza kabla hajaoa alikuwa fresh tu, lakini tangu aoe ametusahau kabisa. Zimebaki kwa wajinga wachache sana habari hizo, wanaoendelea kucheza kwa ito kwa mdundo wa blues, na wakati wazee wa zamani walisema, mdundo unapobadilika, lazima ubadilishe style. Acha utoto mwanangu. Bro anajenga familia yake kama alivyojenga baba yenu. Zama za kuhamia kwa mjomba na wadogo zako kwa shemeji yenu zimeisha. Anko yuko bize na watoto wake. Brother naye yupo bize na mke wake. Shemeji bize na nyumba yake. Hebu na wewe kuwa bize na maisha yako basi, uache gubu kwa ndugu zako. Si unajua mwanangu, maisha ni kutafuta na sio kutafutana? Basi chukua hiyo. Michael Basi Johnson aliwahi kusema, kama unataka ndugu na marafiki wa kuheshimu, lazima uwathibitishie kwamba unaweza kujilisha. Hata huyo mke wa kaka yako unayemponda kila siku atakuheshimu mpaka utashangaa. Kwanza ukienda kumtembelea utapokelewa kwa heshima na wala hutoulizwa unaondoka lini. Lakini kama ni kapuku, oho, brother, hata begi ulilobeba utaingia nalo ndani mwenyewe bila kupokelewa na mtu ili upate cha kusema siku kirudi kwenu. Utakalia lawama na porojo tu. Eti wifi yako anamhujumu kaka yako, badala ya kuangalia namna unavyoweza yapanga maisha yako mwenyewe. Kumbuka, maskini jeuri anayejilisha anaheshimika kuliko msomi jeuri anayelishwa. Miaka 30 bado unazengea msosi kwa kaka yako. Shemeji yako atakudharau hadi kukutuma ukafue nguo za mtoto ili ukatae bro akutimue. Kama umeamua kukaa kwa ndugu yako itakubidi ufunge domo lako ukimtumikia kafiri kimya kimya. Na uwe tayari kutumika kweli kweli, maana wazungu wanasema, he who pays the piper calls the tune. Kwamba shemeji anayekulisha ndo hukupangia nguo za kufua kwa ajili ya watoto wake ili useme vizuri ati kaka yako kalishwa limbwata, na wakati imeandikwa, there is no free lunch in America. Vya bure vinapatikana kwa wazazi wako tu ndugu yangu. Chefu, ni wazazi tu ndo huwa hawawachoki watoto wao hata kama ni maskini. Sema tu tukishayapatia maisha huwa tunawatosa kwa sababu shukrani ya punda ni mateke. Watoto 12 mnashindwa kuwatunza wazazi wenu wawili tu, na wakati wao wawili waliweza kuwatunza hadi kuwasomesha. Lo, ajabu kweli. Mwanangu, kama bado napumua, weko matu mwenyewe. Otherwise kuendelea kumtegemea mwanadamu yanaweza kukukuta ya Wambura. Wambura alivyotupwa gerezani, alikula dili na mlinzi wa gereza ili kutoroka. Mlinzi akamwambia, siku mfungwa akifa na jeneza kuletwa gerezani, jitahidi ikifika usiku uingiamo halafu ujifunike na marehemu. Umenisikia? Asubuhi wakati wa kwenda kuzika, tutakubeba na tukifika makaburini, baada kukuzika, nitarudi kukufukua haraka halafu unasepa zako. Baada ya muda kweli mfungwa akafa na jeneza kuletwa gerezani. Ilipofika usiku Wambura akaingia kwenye jeneza, akatulia ndani yake. Asubuhi wazikaji wakabeba jeneza mpaka kaburini, wakazika. Wambura akasubiri mfukuaji aje, lakini hola, joto linazidi kumkaanga. Masaa yanakwenda. Alipoangalia kwa makini, Akagundua kumbe aliyekufa ni mlinzi aliyekuwa akimsubiri aje kufukua kaburi. Wambura ndo akapotea hivi hivi. Roho yangu ikaniuma sana kwa sababu ya kumzika kiumbe aliye hai mzima mzima. Sasa staki na wewe upotelee kaburini ukiwa hai kama Wambura. Ni bora ukomae tu kwa sababu mtafutaji halali njaa. Anamtegemea mjomba ndo rahisi sana kulala njaa. Ukitia bidii maishani lazima utoke mwanangu, maana jembe halidanganyi. Unaweza usiwe tajiri, lakini bado ukaonekana mtu mbele za watu. Kwanza utajiri ni mgumu, ndo maana sipendi kuujadili ingawa na utaka kishenzi. Tatizo utajiri ni kuinyima roho. Sasa naanzaje kuinyima roho na wakati maisha yenyewe kama maua tu? Asubuhi limechanua, jioni limenyauka. Komaa kumiliki vyako hata kama ni vibaya kama gari la fundi pikipiki. Gari la fundi pikipiki, nyuma limeandikwa baba yako analo, ili tu kuwakomesha waropokaji ati ni kagari kabaya kweli. Na ni kweli kabaya ise. Ondoa kwenye akili yako kwamba ndugu ni lazima kusaidie. Utakuwa ni mlemavu wa akili kama unapoteza nguvu kulaumu. Katumie nguvu hizo kufikiri namna kutengeneza kesho yako. Kesho yako inahitaji mengi kutoka kwako zaidi, alisema Frank Tiger. Acha kutolea macho mali za baba yako. Tafuta zako wasikutoe roho. Vya urithi masimango. Hayaishi brother. Kujitegemea ndo njia pekee ya kuelekea kwenye uhuru kamili, alisema Patricia Samson. Kwanza Mungu amekupa miguu miwili ili uweze kusimama bila kushikwa. Sasa kulilia kubebwa na umri umekwenda ni huzuni kubwa kwa waliokuzaa. The strongest man in the world is he who stands alone, alisema Henrik Ibsen, mwandishi wa kitabu cha An Enemy of the People. Ulichokisoma high school ukatoka hewa. Kutegemea vya watu huumiza moyo hasa pale wanapokuangusha. Ili usife kwa presha, jenga tabia ya kujitegemea mwenyewe kama alivyowahi kusema Shakespeare. I always feel happy. You know why? Because I don't expect anything from anyone. Akimaanisha kwamba siku zote yeye ni mwenye furaha kwa sababu hategemei chochote kutoka kwa mtu. Expectations always hurt, walisema wahenga wa Uingereza. Ukiwategemea sana watu utakuwa mtu wa kulalamika ati wamekukwamisha. Kumbe ulijikwamisha kuweka mayai yako yote kwenye tray moja, sasa imeanguka. Kama kivuli chako mwenyewe huwa kinakuacha usiku, sembuse mwanadamu asiyekula kwako. Amebarikiwa mtu yule asiyetegemea lolote kutoka kwa watu kwa sababu kamwe hatavunjika moyo, alisema Alexander Pope. Kumbuka duniani ulikuja peke yako. Hivyo uko peke yako. Mungu aliumba watu kwa ajili ya kutegemeana na sio kutegeana. Afrika tunasema, I am because you are. Yani nipo kwa sababu upo. Kumtegemea mtu ni unyonyaji, ndo maana Nyerere alisema, mgeni siku ya kwanza, siku ya tatu mpe jembe akalime. Kumuonea aibu mgeni ni kutiana umaskini kwa jina la ukarimu ni jadi yetu. Kumbe ukarimu kizidi ni uenda wazimu. Denis Mpagaze aliwahi andika maneno haya kwenye kitabu chake cha Ukombozi wa Fikra. Mjomba wake alipokisoma alimgombeza balaa. Wewe Denis wewe, kwa nini unafundisha roho mbaya kiasi hiki? Ukarimu wa mjomba wake Denis akifika kilabuni ulimshangaza kweli, hadi akaamua kuandika sura ya ukarimu kizidi ni uenda wazimu. Pumzika kwa amani mjomba wake Denis Mpagaze. Kuwategemea watu ni sawa na kupima kina cha maji kwa miguu yote. Kama ni parefu unapimwa jumla. Ukiwekeza maisha yako juu ya mtu siku akikuacha, utalia kilio cha pengo la marehemu halizibiki. Biblia iliposema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu na kumwacha Mungu, ililenga kutukumbusha kwamba mtu anakufa mara moja, lakini Mungu ni wa milele. Huwezi kupata maendeleo kwa asante, kwani fimbo ya mbali haiui nyoka. Kufanya hivyo ni sawa na kusubiri viatu vya marehemu, lazima miguu yote sugu. Kumbuka nguo ya kuazima haitoshi kiunoni.
Kashone yako ili usiwe kituko mtaani. Bwana, suruali yenyewe bwanga. Halafu kamkanda kadogo, chini umepiga raba nyeupe. Aise kituko sana. Fanya kazi kama mtumwa ili uishi kama King Mswati. Mgagaa na upwa, hali walimkavu, ni methali tuliokaririshwa shuleni ili kufaulu mitihani pasipo kujua maana. Ngoja nikwambie maana, ingawa walisema asiyejua maana haambiwi maana. Maana ya mgagaa na upwa hali walimkavu ni kwamba jembe halimtupi mkulima. Riziki ya mbwa iko miguuni. Mtembea bure si mkaa bure. Mtafutaji hawezi kula wali bila mboga. Asante kwa kunielewa. Kusubiri vya watu unaweza kufia hapo. Mungu alipokuumba aliweka nguvu ya kushinda na kushindwa ndani yako. Ukisubiri sana nguvu kutoka nje zinaweza kukuua. Hata yai likipasuliwa na nguvu kutoka nje kifaranga kinakufa. Lakini nguvu ya kupasua yai kitoka ndani, kifaranga kinaishi. Mambo makubwa huanzia ndani mwako bwana. Acha kuwatia uchuro anko zako, shemeji, mjomba na marafiki zako ati wanakutenga. Kwanza ukitegemea sana kulishwa hata akili na lala. JK aliposema za kuambiwa changanya na za kwako, aliwalenga watu namna hiyo, wanaoendelea kuvaa nepi ukubwani bwana. Usipoteze muda sasa kuwashambulia ndugu zako maana haitakusaidia kitu, zaidi zaidi ya kupanda hila kwa mavuno ya ufukara. Macho ya mbwa hayamzuii shemeji yako kula. Kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Acha kupoteza muda wako kufix blames badala kufix problems. Kufanya hivyo ni sawa na kukata tawi la mti ulilokalia, kwani utaumia mwenyewe. Ukisubiria vya kupewa utaishia kula mifupa kama mbwa. Usidhani mbwa wanapenda kula mifupa. Ni kwa sababu hakuna anayewapa nyama. Maisha kutegemea vya watu hayana uhakika sana, fanya kuachana nayo. Usiwe kama wale jamaa zako wajinga wanaokwenda kutanua kwa magari ya shemeji zao. Hawa huwa na wafananisha na panya jeuri. Ukiona panya anajidai mbele ya paka basi ujue kuna shimo pembeni. Shimo likizibwa kwisha habari yake. Shemeji akidondoka, vilio vya pengo kuzibika huwa ni vikubwa sana. Vya bure vinafedhehesha sana mwanangu. Viogope kama cha kubimbi. Kuna gari lilikuwa linasafirisha vichaa. Walipofika porini walisimama kuchimba dawa. Vichaa wote wakakimbia. Hilo likawa balaa kwa dereva na konda maana kibarua kinaweza kuota nyasi. Dereva kuona hivyo, akamwambia konda tutafanyaje sasa? Konda kajibu niachie mimi, nitaliweka sawa hilo. Wakaendelea na safari hadi stendi. Wakakuta abiria kibao. Wakatangaza msaada wa anayehitaji. Abiria wakajazana maana vya bure, hushambuliwa hata kama vina sumu. Dereva akawasha gari na akasema haina kituo hiyo, moja kwa moja mpaka hospitali. Abiria wote wakaingizwa wodi ya vichaa na kupigwa sindano za usingizi. Vya bure vikawagharimu. Kutegemea vya watu ni sawa na kupiga sarakasi umevaa taulo. Utaibika. Lengo la ujumbe huu sio kufundisha roho mbaya, kama alivyoambiwa Denis Mpagaze na mjomba wake. Ni ujumbe unaohamasisha ushirikiano na si utegemezi. Tujenge jamii ya kushikamana na sio kushikwa. Jamii ya kubebana na sio kubebwa. Jamii ya kupendana na sio kupendwa. Jamii ya win-win na sio win-lose. Kuwa na kasoro ni sehemu ya ubinadamu. Kukubali kuwa una kasoro ni uungwana zaidi. Kujirekebisha kutokana na kasoro ni ushujaa. Na kuelimisha watu kwa ulichojirekebisha ni ukarimu zaidi. Sambaza ukarimu huu basi mwanangu, na Mungu atakubariki. Asiyesikia la mguu huliwa na nyuki. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mwandaji ni Denis Mpagaze. Mimi naitwa Ananias Edgar. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu. Kusudi ikiwa wako wasiliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Wakiutazama mwenendo wenu safi na wahofu. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahim akamwita Bwana. Nanyi ni watoto wake mfanyapo mema wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Kadhalika, ninyi waume kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima, kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Neno la mwisho ni hili, mwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitivu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya, au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakayekupenda maisha na kuona siku njema, aizuie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isiseme hila, na aache mabaya atende mema, atafute amani aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Naye ni nani atakayewadhuru mkiwa wenye juhudi katika mema? Lakini mjapoteswa kwa sababu ya haki mna heri, msiogope kutisha kwao wala msifadhaike. Bali mtakaseni Kristo Bwana mioyoni mwenu. Mwe tayari siku zote kumjibu kila mtu awaulizaye habari za tumaini lililo ndani yenu, lakini kwa upole na kwa hofu. Nanyi mwe na dhamiri njema, ili katika neno lile mnalosingiziwa, watayarishwe wale wautukanao mwenendo wenu mwema katika Kristo. Maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi, mwenye haki kwa ajili yao wasio haki, ili atulete kwa Mungu. Mwili wake akautwaa, bali roho yake akauishwa, ambayo kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni, akawahubiri. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambamo ndani yake wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo ni ya ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi. Sio kuwekea mbali uchafu wa mwili, bali jibu la dhamiri safi mbele ya Mungu, kwa kufufuka kwake Yesu Kristo. Naye yupo mkono wa kuume wa Mungu. Amekwenda zake mbinguni, malaika na enzi za nguvu zikiisha kutiishwa chini yake.